Kwangu. Hey. Hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, wewe ni yote. Aliingia, aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie. Aliingia Yesu, aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie. Najua shida zako, jua shida zako, mimi nitazitatua.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu. Leo ni siku ya mwisho, tunahitimisha mkutano wetu. Tumekuwepo hapa kwa siku 4, tumemuona Mungu ametuhudumia, ametugusa sawasawa na vile ambavyo yeye Bwana alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni saa ambayo natamani tusikie neno la Bwana Mungu akizungumza nasi. Wangapi wako tayari kusikia? Tangu siku ya kwanza tumekuwa tunazungumza injili ya wokovu, tukasoma waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 16 anaposema, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tukazungumza sana kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia tuweze kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaendelea. Naomba nisome andiko ili tuzungumze vizuri. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 19, nitaanza na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwona Zakayo. Alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa nyumba, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma hii habari Unaweza ukawaza vitu vingi sana vilivyozungumzwa hapa. Kwanza amezungumzwa mtu ambaye alikuwa ni mtoza ushuru. Huyu jamaa sijui alikuwa ni afisa wa TRA, lakini maandiko yanasema alikuwa tajiri, alikuwa ni bosi mahali, ni mkusanyaji wa fedha mahali, ni tajiri. Lakini huyu jamaa alikuwa mfupi. Kwenye harakati za maisha, siku moja amesikia habari za mtu anaitwa Yesu, akaona na watu wengi, akawa anatafuta kumuona Yesu, lakini kwa sababu watu wengi walikuwepo kwenye ule mkutano, alishindwa kumuona. Yeye ni mfupi, alishindwa kumuona Yesu. Akahangaika, akahangaika, akaona anashindwa kumfikia Yesu. Yawezekana alijaribu kujipenyeza kwa watu, lakini ikashindikana. Yawezekana alijaribu kufanya kila namna ili aweze kumfikia Yesu amuone, lakini ikawa ngumu kwake. Alichoamua, akaangalia msafara unakoelekea. Msafara unaenda wapi? Msafara unaenda hivi. Akakimbia mbele. Maandiko yanasema akatangulia mbele. Maana yake alikwenda kwa spidi kubwa kuliko spidi waliokuwa nayo wale watu wa mkutano. Anajua wanapita kwenye hii njia. Akatafuta mti unaitwa mkuyu, akapanda. Alichokuwa anatafuta ni nini? Anataka kumuona Yesu. Haleluya! Pamoja na ufupi aliyokuwa nao Zakayo, pamoja na utajiri aliyokuwa nao, pamoja na maisha aliyokuwa nayo, lakini alikuwa anataka kumuona Yesu. Alitaka aone huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Maandiko yanasema alikuwa anataka kujua namna ya Yesu, na kwa sababu wapo watu wengi wamemzunguka, hawezi kumuona, yeye ni mfupi. Akasema nitatafuta mti, nipande juu ya mti ili nimuone huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Huwa anajiuliza sana, mtu mkubwa kama Zakayo tajiri anataka kujua namna ya Yesu. Maana yake alikuwa anawaza hivi, huyu mtu ninayesikia habari zake anaponya watu, huyu mtu ninayesikia habari zake watu wamemfuata, huyu mtu ninayesikia habari zake umati umejaa kwake unakwenda kutafuta uponyaji, ni mtu wa namna gani? Alikuwa anataka kuona namna ya Yesu. Pengine yawezekana alikuwa anajiuliza labda ni mtu mnene sana. Yawezekana alikuwa anajiuliza labda ni mtu ambaye ana kitambi. Yawezekana alikuwa anajiuliza labda huyu mtu sijui ana kitu gani ambacho kimefanya hawa watu wanamfuata. Anataka kuona namna Yesu alivyo, anataka kumuona Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ufupi alishindwa kumuona. Akasema nitakwenda mahali, nitafute mahali palipo juu, nimtazame huyu Bwana nimuone ni mtu wa namna gani. Haleluya. Yesu alipofika kwenye ule mkuyu akamwambia Zakayo, shuka. Akashuka. Akamwambia leo ninashinda nyumbani kwako. Yesu alipozungumza namna hiyo wakaongozana nao. Maandiko yanasema watu wakanungunika. Maana yake watu walikasirika, watu walipata shida. Inawezekanaje huyu anayejiita mtakatifu, mwana wa Mungu aliye juu, ambaye anashuhudiwa na watu wote, inawezekanaje anakwenda kwa mtoza ushuru?
Inawezekanaje anakwenda kwa huyu mtu mwizi? Inawezekanaje anakwenda kwa huyu mzulumati, kwa mtu mwenye dhambi? Maandiko yanasema wale watu walinung'unika kwa sababu Zakayo walikuwa wanamtazama kama mtu mwenye dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Yesu aliingia nyumbani mwa Zakayo. Alipofika nyumbani akakaa, wakazungumza, akapata chakula. Wale watu wengine wanaendelea kunung'unika. Yesu akawaambia, nisikilizeni, inatakiwa na Zakayo aokolewe, na yeye ni mmojawapo wa familia ya Ibrahimu. Akaendelea akasema, nisikilizeni, mimi sikuja kutafuta walioko zizini, nimekuja kutafuta waliopotea. Mstari wa 10, napenda maneno ya Yesu, anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mahali pengine Yesu anazungumza, anasema mwenye afya hahitaji daktari, anayehitaji daktari ni yule ambaye ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu, yawezekana umesikia habari za Yesu, haujawahi kuona namna ya Yesu kwenye maisha yako, haujui Yesu namna alivyo, na kwa sababu haujawahi kuokoka haujui namna ya Yesu, na kwa sababu haujawahi kuachilia maisha yako kwa Yesu haujui namna Yesu alivyo. Zakayo alikuwa hajui namna ya Yesu kwa sababu alikuwa hajawahi kukutana naye. Huwezi ukajua namna ya Yesu kama haujakutana naye. Huwezi ukajua namna Yesu alivyo kama haujawahi kuokoka, kama haujawahi kuachilia maisha yako kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama haujawahi kusema Yesu, ninakabidhi maisha yangu kwako, tawala maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hauwezi kumjua Yesu namna alivyo. Namna ya Yesu huwezi kuijua, uweza wa Yesu huwezi kujua, nguvu za Yesu huwezi kuzijua, namna Yesu anavyofanya huwezi kuona, mpaka utakapokabidhi maisha yako ndo utajua namna ambavyo Yesu alivyo. Nisikilizeni niwaambie wapendwa, hata kama una dhambi kiasi gani, hata kama wewe ni muuaji, hata kama wewe umefanya uovu na ubaya wa kila aina, nina habari njema jioni ya leo ya kwamba Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Pamoja na dhambi yako Yesu anakuita, pamoja na uovu ulio nao Yesu anakuita. Hata kama wengine wamenungunika, wamekutazama kwa jicho la dhambi, wamekutazama kwa jicho la uovu, lakini Yesu hakuja kutafuta walio watakatifu, alikuja kuwaita wote, na wenye dhambi anawaita, na wabaya anawaita, na wachawi anawaita, na waganga anawaita, na wazinzi anawaita, wote wanaitwa kwa Yesu. Njoo kwa Yesu aliye hai. Hata kama watu watakasirika, hata kama watu watanung'unika, kuna mamtu mengine hayatakiagi mema wengine. Yatasema tu, yatanung'unika tu, yatakasirika tu, yatakunja midomo tu, yatakutenga tu, yatakusema tu. Sikiliza, wale majamaa walipoona bidii ya Zakayo, bidii ya Zakayo ya kumtafuta Yesu, kwa sababu baada ya kushindwa kumpata kwenye umati wa watu akasema haiwezekani, haiwezekani, yani huyu jamaa haiwezekani apite sijamuona, haiwezekani kabisa apite sijamuona, hamna, haiwezekani. Akasema lazima nitafute namna, Lazima nimuone, lazima nimuone. Akatafuta mti akapanda. Maana yake Zakayo alikuwa na bidii ya kumtafuta Yesu. Alikuwa na bidii pamoja na uovu aliokuwa nao, pamoja na ubaya, pamoja na jamii iliyomzunguka ilimsema vibaya, pamoja na watu waliomzunguka walimsema vibaya. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu, haijalishi watu wangapi wamekusema vibaya, hata kama ni mahubiri, ni wahubiri wamekuzungumza ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, utaenda mbinguni. Nisikilize, nina habari njema jioni ya leo. Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Acha watu wakuseme huyu naye ni mwenye dhambi, lakini wewe sema mimi natafuta mkuyu wangu, ninapanda kwenye mkuyu, nataka nimuone Yesu. Yesu akija, akiona bidii yako, namna unavyohangaika kumtafuta, atakwambia mwanangu William, leo ninashinda nyumbani kwako, leo nitakula nyumbani kwako, leo ayayayayaya. Ata Yesu mwenyewe anakuambia leo, hey. Alafu hebu tuwaze, tutafakari pamoja. Amen. Jaribu kuwaza watu wote kwenye mtaa unaoishi, kwenye nyumba unaoishi, watu wote wanakuona wewe ni mtu muovu. Alafu kwenye mkutano wa leo umekuja ukaweka bidii ya imani ndani yako, ukasema leo Yesu usinipite. Ukaondoka hapa na Yesu amekaa ndani yako. Ukaenda nyumbani, watu wanaendelea kukasirika, hivi huyu naye kweli huyu? Lakini Yesu anakwambia niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe. Watanungunika, watakusema, watakucheka, fainali itakuwa usiku. Waseme ngoja tumtikise. Wanakuja na matunguli yao, piu piu piu, wanapigizwa. Yesu anawafyatua, wanapigizwa, wanapiga. Sema power! Hey, hey. Punga mkono wako namna hii. Haleluya! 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 Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu. Nisikilize nikwambie, utakuwa kwenye hatari kama utaisikia hii injili ukaipuuzia. Lakini kama utasikia injili ukaweka bidii ndani yako kama Zakayo alivyoweka bidii ndani yake, akasema ninataka nione namna Yesu alivyo, nataka nimuone Yesu, nataka nimtambue huyu ni mtu wa aina gani. Nataka nikuambie jioni ya leo utamuona Yesu kwenye maisha yako. Yesu ataonekana kwenye maisha yako. Yesu ataonekana kwenye maisha yako. Haleluya. Na lazima uwe na moyo wa kukubali. Na mpenda Zakayo alikuwa na moyo wa kukubali. Akamwambia Bwana nisikilize. Akamwambia Yesu nisikilize. Najua umesikia manunguniko ya watu huko wananisema mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mtu mwenye matatizo na nini, lakini nisikilize nikwambie, hizi mali nilizonazo mimi kuna sehemu nitawagawia maskini. Alafu kama kuna mtu ananidai, kama kuna mtu kweli ananidai mimi, namrudishia mara 4. Halo. Hivi unajua hiyo? Mwanaume anasema hivi, Yesu nisikilize. Maana yake alizungumza, pengine alijua kabisa huyu bwana amesikiliza manunguniko ya watu wananilalamikia mimi ni mwenye dhambi. Sasa ngoja nikwambie bwana, kama kuna mtu mimi ninamdai, sawa, tamrudishia. Kuna mtu ananidai, namrudishia mara 4. Na wengine maskini nitawapa. Kama utajiri wangu ndio shida, nitawagawia maskini. Halo. Alikuwa na moyo wa kukubali. Ni watu wangapi jioni ya leo ambao watakubali? Watu wamekusema, watu wamekuzungumza vibaya, wewe ni mwizi, ni mzinzi, ni kahaba, ni malaya, una kiburi, ni mbishi, ni jambazi. Ni nani ambaye jioni ya leo atasema kweli wanasema, lakini kama mimi nimeiba basi nitaacha? Ni watu wangapi ambao wana ujasiri atasema nimesema leo kwamba mimi ni mchawi, basi nakwenda kuyatupa matunguli, basi nayaleta matunguli, mimi nasalimisha maisha yangu kwa Yesu, naamua kuokoka.
Ni watu wangapi wenye ujasiri wa namna hii? Nisikilize nikwambie, maneno yanaposemwa inawezekana ikawa kweli au sio kweli. Hawa mabwana walikuwa wananungunika juu ya Zakayo, lakini sisi hatujui kama ilikuwa ni kweli au sio kweli. Lakini tunachojua ni jambo moja tu, ya kwamba Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Ndio jambo tunalolijua. Sikiliza nikwambie, hata kama sisi hatutaki kujua wewe una dhambi, hauna dhambi. Sisi hatutaki kujua wewe ni mwizi, wewe ni mwenye haki. Sisi hatutaki kujua utajiri wako, uliibia watu au ulifanya kazi. Tunachotaka kujua ya kwamba Yesu alitafuta waliopotea. Yesu anaita waliopotea. Waliopotea wanaitwa wote, wenye dhambi wote wanaitwa kwa Yesu. Wenye dhambi wote Yesu anawahitaji, Yesu anawataka. Sikiliza nikwambie, kwa sababu tukianza kudadavua, tukianza kuchambua kwamba huyu sasa kweli ni mwenye dhambi, huyu ni sio mwenye dhambi, sisi hayatuhusu. Sisi tunalolijua ni jambo moja tu, ya kwamba Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Ndilo tunalolijua, ya kwamba jioni ya leo ninamtangaza Yesu ambaye alikuja kutafuta waliopotea. Alikuja kutafuta waliopotea. Leo nakutangazia ya kwamba Yesu anakutafuta wewe uliyepotea. Punga mkono wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kama na wewe umepotea unatafutwa. Mwambie tena hajasikia, kama ndio wewe umepotea unatafutwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu, amka jioni ya leo. Weka bidii jioni ya leo. Anza kumtafuta Yesu. Weka bidii yako. Taka kumuona Yesu kwenye maisha yako. Sema, Yesu nataka nikuone. Tafuta mkuyu wako, panda. Nenda kanisani, mwambie Bwana nataka nikuone. Kaa ndani chumbani kwako, omba, mwambie Yesu nataka nikuone. Yesu atakuja nyumbani kwako. Sikiliza nikwambie, nina habari njema. Hata kama umedharauliwa, kama Bartimayo kipofu alivyokuwa amedharauliwa, hata wakati anamuita Yesu anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamnyamazisha, wakamwambia, wewe nawe kipofu nyamaza, huna pesa, mchafu, umekaa hapo, unawezaje kumuita mtu mkubwa namna hii Yesu? Zakayo aliona ya kwamba wale watu wamemkataza, alisikitika moyoni mwake, lakini kwa sababu alikuwa anajua ni nini anachokitaka, alitafuta mkuyu akapanda. Bartimayo ambaye alikatazwa na wale watu, aliambiwa nyamaza, usipige kelele, lakini yeye hakunyamaza, akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Nataka watu jioni ya leo ambao watasema kutoka ndani ya mioyo yao, waseme Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Waseme Yesu niko hapa na mimi usinipite. Waseme Yesu na mimi nikumbuke. Yesu na mimi niokoe, katika jina la Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi mengi. Simama kwa miguu yako. Nguvu za giza toka, achia, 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 achia maisha ya hawa watu, achia maisha ya hawa watu, achia maisha ya hawa watu kwa jina la Yesu. Vifungo vilivyofunga watu, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu aliye hai.